Sukuma watu watano. Watu watano. Na usukuma watu watano. Kuna watoto wa kwako, kuna watu wengine ambao ni marafiki wako katika mambo fulani ya kimaisha. Leo nawaingia wale watu wiki hii, naamsha nafsi zao. Watakutafuta utafutaji fulani ambao utakuwa na manufaa kwako. Utamaliza mambo yako wiki hii. Utaseti mambo yako yatakaa sawa wiki hii. Hakuna atakayezuia wiki hii. Wiki hii nimeinua adui. Utabarikiwa na wale wote ambao walikuwa unawatamani wakubariki. Na hii eneo yote mpaka kule mwisho nanunua. Hiyo vitu anauza sasa. Unauza kwa Roho Mtakatifu. Hautaenda kupambana wiki hii. Kuna malaika ambaye atasimama kupitia mtu. Atapambana kwa ajili yako. Kwa ajili ya watoto kwenda shule. Kwa ajili ya karo kulipwa. Kwa ajili ya chakula kupatikana. Kwa ajili ya mtaji kupatikana. Msaidie, msaidie. Ana namnua simu hapa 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 hapa. Namwinulia mtu, namwinulia mtu, namwinulia mtu. Angalia hiyo nguvu imetawala, imetawala. Angalia, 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 saidia, saidia. Saidia, saidia, saidia. Msaidie, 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 msaidie. Aya, aya, aya. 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 Aya, aya. Aya, aya. Aya, aya. Ni mtu ambaye ana jina J. Nani ambaye jina anaanza J? Wewe unaitwa nani?
Selina.
Na mume wako anaitwa nani?
Mesiaki. Mesiaki.
Aha. Huyo jini jina anaanza J. Naweza kumkatia jina. Wakati naona unatoroka, umewahi kuniona?
Hapana. Leo ndio mara ya kwanza.
Leo ndio mara ya kwanza. Okay. Nikaona anakutimua na baada ilikuwa kuna msiba uliotokea. Unakumbuka huo msiba?
Ndio.
Baada ya ule msiba ulipotokea ukiwa nyumbani kwa mume wako, naona msiba. Baada ya huo msiba, huyo jini siku 27 baada ya msiba alitokea, naona alitokea, naona Rebeka, naona mtu anaitwa Rebeka ambao humjui, anafanya biashara. Wakati namwangalia, kuna uganga fulani ambao anashirikiana na ule ambaye jina naanza J, naanza nikaweka jina sawa baadaye. Wakaja wakakutimua baada ya siku 27, wakakutimua ukaondoka kwa ajili ya ugomvi mkubwa sana, ukaondoka. Lakini nyewe mnasema ni ugomvi, ni jini. Na hata mume wako sasa hivi anawaza tu, na akitaka kufanya maamuzi anashindwa kwa sababu ya ule jini.
Ndio.
Ndio maana uko hapa.
Msaidie dadi.
Nani ana watoto watano? Watano.
Watoto.
Watoto watano.
Mimi.
Ni umewahi kuniambia?
Hapana.
Unalia unasema watoto wangu watano, watoto wangu. Ya, unapata shida sana kwa sababu naona watoto watano. Mungu akaniambia msaidie huyu mwanamke, mfukuza huyo jini ambaye alikuwa amekutimua wewe. Yaani ungevumilia ukatulia, ilikuwa hamna shida. Lakini baada na wao kuna nini ukatimuka ukakimbia. Leo hii namuua huyo jini leo. Alafu utakwenda kukuta watoto wako watano. Haleluya. Nani anasema huwa jini, huwa jini, huwa jini, huwa jini?
Uwa nini?
Nani anasema huwa jini, huwa jini, huwa jini?
Fire!
Haya, toka. Sasa huyu ni mtu ambaye mara ya kwanza kuja hapa. Kwa unajuaje? Kwanza.
Niko Ngaresero.
Harapa kabisa. Naona katika ulimwengu wa roho kuna semina ambayo utaenda kufanya Ngaresero. Sehemu anaenda Ngaresero.
Naenda Ngaresero.
Utaenda Ngaresero?
Ndio.
Bwana akaniambia anaenda Kukuinua. Na kuna Mkenya utaenda utakutana naye, na huyo mtu ana asili ya Mkenya mbunge.
Amen.
I don't know alifaulu, alistaafu au bado ni mbunge, lakini anahubiri Mkenya.
Amen.
Wakati utakutana naye watakualika. Kwa hiyo utakapokanyaga Dar es Salaam kwa ajili ya huduma, jiandae kwa ajili ya Kajiado na maeneo mengine, utaitwa, na hapo maisha yako yataanza kubadilika.
Amen. Amen.
Kuna mambo ambayo uliwaza, ukawaza uimbaji, ukawaza Lazaro, Lazaro. Nani Lazaro?
Ndio.
Nani anaimba Lazaro? Lazaro, Lazaro.
Lazaro ni wengi, sasa sijajua ni wewe.
Lazaro huyo anaimba.
Lazaro.
Mwimbaji mrefu, mweusi. Lazaro. Wakati naona anawaza kwa habari ya hata naye aliwahi kuwaza. Labda nifanye nini? Naweza nikaimba, naweza nikafanya, aliwaza vitu vingi sana vizuri kwa sababu anafanya kazi muda mrefu na hakuna matokeo. Lakini naona kwa Pastor Elia, kuna malaika ambaye ataenda kukuunganisha na watu.
Amen.
Utakapofanya huduma pale utapata connection ya kwenda na huko kwa Kenya.
Amen.
Alafu maisha yako yatabadilika, utakuwa unaenda mwaka huu wa 2020 utaenda kuhubiri kila sehemu Tanzania na kuona Kenya, Tanzania, Kenya, Tanzania, Kenya, na historia ya maisha yako inabadilika kabisa. Sawa. Karibu. Mwaka huu Simanjiro, mwaka huu Kenya, mwaka huu uko kwenu.
Amen. Amen.
Naona nyota yako Mungu amekuja kuisafisha, umeletwa ili isafike, ukafanye kazi nzuri, ukafanye kazi nzuri.
Amen.
Kuna mtu anahitajika kuoa, sijui alifiwa nani huyo? Si wewe? Mkawa alikuwa alifariki, alitoroka, alifariki.
Amen.
Umewahi kuniambia rafiki, wewe ni mchungaji, tusemezane ukweli. Yaani Roho Bwana anapoongea saa nyingine sasa tuwe wa kweli kabisa, kwa sababu naona mtu anahitajika kuoa. I don't know, naona mke wake kama alifariki, anapata shida huyu baba. Sasa ndio ujue nabii. Tumewahi kuongea wapi?
Amen. Amen.
Tumewahi kuongea mimi na wewe, unanijua?
Nimekujua.
Umeshanijua?
Nimekujua. Mimi nimekujua katika ulimwengu wa roho, lakini kuna
Rakasakatarabaya. Lebrakute lebrahindo. Shinda labrahane. Kurama, kurama, kurama. Mtu anaweza kakujua. Ndio hiyo nakwambia, kama najua mke wake alifariki na anahitajika kuoa, lini amewahi kunishirikisha? Umewahi kunishirikisha? Kama anafanya hiyo maneno ya huduma, lakini mambo ndio hivyo, mpaka hata mambo ya familia, si ndio? Unakubali kutabiria sasa? Yaani nataka nirahisishe, nitakapokuja hapo ni pa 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 pa, kwa sababu utakuwa unaelewa ninachofanya, si ndio? Pastor,
Amen.
mwisho mateso.
Amen.
Niangalie vizuri, naitwa nabii namba 7.
Amen. Amen.
Yaani umetazamana na mimi na utakuja kushuhudia, maana itaenda itakutokea, ndugu zako wote watashangaa na wale wachungaji wanaokupiga vita.
Amen.
Maana wanakuona kama mzungukaji, mzururaji, lakini wewe unaonekana kama mbabaishaji, mchungaji fulani huyu mbabaishaji, hamna kitu.
Amen.
Najua yote, lakini sitaki niseme ili usiumie sana. Najua wanavyokubatiza, lakini nakwambia umekutana na chuma.
Amen. Amen.
Leo hii nakuchomea, alafu kutoka hapa utaenda kufanya makubwa kuliko wale wachungaji wanaokusema.
Amen.